Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Baada ya kocha wa Simba Sports Club, aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji, kutimka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kujiunga na moja ya klabu kubwa nchini Morocco inayofahamika kwa jina la FAR Rabat. Kocha huyu tunaona ameweza kuacha pengo kubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa watu wengi wanajiuliza ni nani atakayetangazwa kuwa kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kushika nafasi ya Sven Vandenbroeck. Siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutaenda kukuletea listi ya makocha wanne, mmojawapo atatangazwa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku za karibuni. Ukiangalia Simba ni moja kati ya klabu kubwa na mwalimu anayekuja lazima awe na vigezo ambavyo Simba wanavitaka. Ukiangalia Simba inashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ambayo mwalimu atakayekuja sasa hivi lazima Simba walenge mwalimu mwenye uzoefu na mashindano hayo, kwa sababu Simba ukiangalia kundi walilopangwa basi wameweza kupangwa kundi la mauaji. Tukiangalia kundi la mauaji ni kundi kubwa sana. Ukiangalia kundi lao wapo wao Simba, wapo Al Ahly ya Sudani, wapo na El Merreikh ya Sudani, wapo na Al Hilal ya Misri, wako na AS Vita ya DRC Congo. Kwa hiyo Simba kwa sasa ukiangalia wamedhamiria kufanya vizuri katika mashindano hayo na advantage kubwa wanayo, kwa sababu ukiangalia upana wa kikosi chao wana wachezaji wakubwa wenye majina makubwa. Sasa mwalimu anayekuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi lazima awe mzoefu na mashindano hayo vizuri na awe mjanja ili kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Sven Vandenbroeck ameweza kuifikisha Simba mahali ambapo walikuwa wakipataka na ameweza kuvunja mkataba kwa makubaliano ya pande mbili, ndio maana ameweza kujiunga na klabu nyingine ya nchini Misri. Sasa moja ya makocha ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya kocha Sven Vandenbroeck ni kocha anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge. Huyu kocha anafundisha klabu ya AS Vita ya Kongo, ni moja kati ya makocha wakubwa sana, na kwa upande wake tunaona AS Vita hapo kundi moja na Simba Sports Club, lakini hiyo haimfanyi kuondoka katika kikosi cha AS Vita. Tunaweza kuona kwamba huenda akatengewa dau nono katika kikosi cha Simba Sports Club na kutoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ifahamike kocha huyu ana uzoefu mkubwa sana wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na umri wa miaka 59. Basi tunaona mwaka 2014 mpaka 2019 alikuwa akifundisha timu ya taifa ya DRC Congo, na tunaona baada ya hapo mwaka 2019 akaweza kuchukuliwa na klabu ya AS Vita. Ni mwalimu ambaye ana mbinu za upiganaji katika masuala ya mpira wa miguu, yaani mbinu zake yeye ni mbinu ambazo zitamwezesha kushinda katika vita, na Simba wanaona mwalimu kutokana na kuwa na uzoefu wa klabu bingwa barani Afrika, basi huenda akafiti katika nafasi ya Sven Vandenbroeck. Huyo si mwingine ni Florent Ibenge, raia kutokea katika nchi ya Kongo. Ukiachana na Florent Ibenge, kocha mwingine anayehusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ama kurudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kocha anayefahamika kwa jina Patrick Aussems ama Uchebe. Kocha huyu anakumbukwa na mashabiki wa Simba baada ya kuifundisha Simba katika mwaka 2018 mpaka 2019, na kocha huyu aliweza kuweka rekodi ya aina yake baada ya kuifanya Simba kutinga hatua ya makundi katika klabu bingwa barani Afrika, kisha kuipeleka Simba mpaka robo fainali. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia Simba ikicheza hatua robo fainali ya mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa huenda tukamshuhudia Patrick Aussems akirudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kwa upande wake mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba anaitaka Simba aipatie ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo unavyoambiwa umri wake ni miaka 55, vile vile ana uzoefu na mashindano makubwa. Ukiangalia aisha kufundisha timu ya Angers ya kule Ufaransa mwaka 2015 na 2016, kisha tukamshuhudia mwaka 2018 19 akaweza kuitufundisha Simba Sports Club, lakini Simba walifikia makubaliano ya kuvunja naye mkataba na nafasi yake ikachukuliwa na kocha Steve Vandenbroeck. Huenda tukamshuhudia Patrick Aussems ama Uchebe akirudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na moja ya makocha ambao wanatajwa sana katika viunga vya Msimbazi ni kocha anayefahamika kwa jina la Rene Weiler. Ni moja kati ya makocha wakubwa sana. Kocha huyu ana umri wa miaka 47 na ni Mswizi. Tukiongelea Uswizi, basi amezaliwa Swaziland kwa Kiingereza, na ifahamike ameweza kuichezea timu ya taifa ya Swaziland mwaka 1997 hii, na tunaona kwa upande mwingine basi katika masuala ya ufundisha, kocha huyu ana mbinu nyingi sana za ufundishaji kwa sababu yeye mwenyewe amecheza mpira na alikuwa ni kiungo, ambapo tunaona kocha huyu aliweza kuchezea klabu ya FC Zurich ambapo aliweza kucheza michezo 35 na aliweza kushinda magoli 5. Ukiachana issue hiyo, basi kocha huyu anayefahamika kwa jina Rene Weiler anatajwa vikali kuja kuichukua nafasi ya Sven Vandenbroeck katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia kocha huyu ameshawahi kuifundisha Al Ahly ya Misri, ambayo Al Ahly waliweza Kuvunja naye mkataba kocha huyu mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 ndio mwaka ambao alifundisha Al Ahly. Kabla ya kuvunja naye mkataba, basi kocha huyu kwa sababu Simba amepangwa kundi moja na Al Ahly, basi huenda kocha huyu akawa na mbinu za kujua jinsi gani ya kuiangamiza Al Ahly na nafasi kubwa sana ya kutua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo tunaona kocha huyu katika masuala yake ya ufundishaji basi ameweza kufundisha Al Ahly, ameweza kufundisha FC Luzern ya Uswizi mwaka 2018-19 na mwaka 2016-17 aliweza kufundisha Anderlecht ya Ubelgiji, moja kati ya klabu kubwa, na mwaka 2014 mpaka 2016 aliweza kufundisha FC Nuremberg ya Ujerumani. Kwa hiyo tunaona kocha huyu anapewa nafasi kubwa ya kuja kutua katika kikosi cha Simba kusaidiana na moja ya makocha ambao kwa sasa ndiye kocha anayekaimu nafasi ya kocha mkuu. Huyu si mwingine ni Suleimani Matola, na yeye pia anatajwa kuwa kama kocha mkuu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama ataweza kuisaidia Simba kufanya vizuri katika michezo kadhaa kadhaa ambayo tunaona Simba wanashiriki kabla ya kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Lakini changamoto iliyokuwa kwa Suleiman Matola, yeye ana uzoefu na klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia akiwa na Simba hajawahi kufikisha Simba popote pale katika masuala ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kocha huyu mwenye umri wa miaka 47, tunaona ni kwanza alishawahi kuchezea Simba mwaka 2006, hapo tuliona alikuwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na sasa vile vile Suleiman Matola ni miongoni mwa kocha ambao wanatajwa kuwa makocha wakuu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine tunaona listi hiyo ya makocha wanne ambao mmoja wapo huenda tukamshuhudia akitangazwa kama kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tukiangalia kwa Patrick Aussems tumeweza kumtaja, tukimwangalia Florent Ibenge pia naye tumeweza kumtaja, bila kumsahau Rene Weiler, moja kati ya makocha ambao jina lao linatajwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na mwingine ni Suleimani Matola. Kwa hiyo makocha hao wanne, mmoja wapo huenda akachukua jahazi la kukiongoza kikosi cha Simba Sports Club katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kombe la ndani la Azam Federation Cup, vile vile kombe lile la ligi kuu Tanzania bara, kombe ambalo kwa sasa tunaona lina ushindani mkali sana, kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga zinachuana vikali sana katika ligi kuu, na tunaona mwalimu anaokuja lazima atoe burudani safi na washabiki wa enjoy, kwa sababu mpira ni mashabiki, mpira na uwekezaji wote unaangalia sehemu ya mashabiki. Pasipo mashabiki, basi tunaona timu nyingi haziwezi kuendelea. Kwa hiyo mwalimu anaokuja lazima wa viwango vya juu, na ni moja ya mwalimu ambao anataja ni Rene Weiler, Patrick Aussems kurudi katika kikosi cha Simba, Florent Ibenge na Suleimani Matola. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unatamani nani awe kocha wa Wekundu wa Msimbazi? Je, ni Rene Weiler, ni Patrick Aussems arudi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ama Florent Ibenge kocha wa AS Vita, ama Suleiman Matola apewe majukumu ya kukiongoza kikosi hiko katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kama kocha mkuu? Tuambie kwa upande wako wewe, katika hao wanne unamchagua nani kutokana na CV ambazo tumeweza kukutajia hapo katika session ya maoni, lakini mmoja wapo lazima atatangazwa kama kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Asante kwa kuwa nasi, nachokusihi tu ni usubscribe kama hujasubscribe video yetu, usiache kucomment, kulike na kushare video hii. Asante, bye bye.